Naitwa Mchungaji Daktari Ibrahim Swallo. Ndugu wapendwa wetu, nimeona nieleze picha halisi ya kanisa mahali ambapo tunaabudia, ili kwa yeyote ambaye anaweza kutusaidia kuwa na mchango ambao mchango unaweza ukatusaidia kuboresha eneo letu la misioni. Hapa ni usharika wa Yerusalemu. Usharika huu wa Yerusalemu kama mnavyoona, kuanzia kwenye hii nguzo hapa, hii nguzo kuelekea mpaka mwisho ni kanisa. Kama mnavyoona katika kanisa letu tuna madirisha ambayo bado yamezibwa kwa matofali. Tuna madirisha yamezibwa kwa matofali. Tunahitaji mchango wenu ambao wanaweza wakatusaidia. Ndugu wadau wetu wa maendeleo ambao mnaweza mkatusaidia kuanzia hapa kuelekea huku. Unaona hii ndio nyumba ya mchungaji. Kuna dirisha la kwanza hapo, kuna dirisha la pili hapo kwenye karatasi na dirisha la tatu kwenye karatasi jingine. Yote haya mnaona yamezibwa kwa matofali. Tunahitaji tuweze kupata mchango wowote uweze kutusaidia kwa ajili ya kuboresha, kwa ajili ya ripu, kwa ajili ya kuweka madirisha haya. Utakuwa umechangia eneo la misioni katika usharika wetu. Usharika wetu pia una eneo zuri. Tuna eneo hapa kama mnavyoona, tuna eka moja. Eka moja hii hapa tunatazamia tujenge kanisa kubwa kabisa hapa eneo hili, eneo zuri kabisa, lakini bado uwezo wetu uko chini. Tuna Wakristo ambao hawazidi 50 mahali hapa ambao wanasali katika usharika huu, hawazidi 50 watu wazima, na hivyo tumeona kabisa tuweze kuomba msaada kwenu muweze kutusaidia kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo ndugu zetu wadau wa maendeleo na watu ambao mnapenda kufanya kazi ya Mungu, mnaweza mkatusaidia kuboresha mazingira haya, na Mungu atakubariki kwa sadaka yako, sadaka yako ambayo itasababisha mahali hapa pawe pazuri na watu wajisikie wanaabudu mahali pazuri. Tunahitaji msaada wenu, tunawaomba msaada wenu, mtusaidie ili mazingira yetu haya yaweze kuwa mazingira mazuri, na Mungu atawabariki sana. Kwa hiyo mnaona kanisa na nyumba ya mchungaji vimeungana pamoja. Mungu awabariki sana wadau wetu. Sasa twende upande ule wa mbele muweze kupaona. Eneo hili ndio mlango wa kuingilia kanisani. Kama ambavyo mnaona kanisa letu ndio hili. Kwa hiyo ukiingia hapa ndani utaona tu linaonyesha kwamba kweli watu ni wachache, na unaona kama hapa halijasakafiwa, na kama nilivyosema, unaona yale madirisha jinsi ambavyo hayajamalizika. Mungu awabariki watumishi wa Bwana kwa ajili ya sadaka yenu mtakachokuwa mmetupa kwa ajili ya maendeleo ya kanisa letu. Kuona kabisa kwamba ni kanisa, tuna jiwe la msingi hapa ikionyesha kwamba askofu alizindua, aliweka jiwe la msingi katika usharika wetu. Na pia katika usharika wetu tuna jiwe la uzinduzi linaloonyesha kabisa kwamba usharika ulizinduliwa. Lakini kama mnavyoona, huu ni mlango wa kutokea madhabahuni. Na tunavyoendelea, watumishi wa Bwana mnaoweza kutusaidia mkawa wadau wetu wa maendeleo kuboresha usharika wetu. Hapa ni mlango wa kuingia sebuleni kwa mchungaji, na pia hii sebule ya mchungaji inatumika kwa ajili ya ibada ya watoto wetu wa Sunday School. Kwa hiyo kila Jumapili wanaingia hapa sebuleni wanafanya ibada yao. Kama mnavyoona tunaweka mabenchi wanaendelea. Na hapo kuna dirisha kwa ajili ya chumba, na hapa pia ni chumba kama mnavyoona na chenyewe kiko hivi, dirisha limezibwa kwa matofali. Wadau wetu tunaomba mtusaidie. Huu mlango hapa ni ofisi ya mchungaji.
Ni ofisi ya mchungaji ambayo na yenyewe bado haijaisha, na wadau wetu wa maendeleo, mnaona hapa ni vyoo vyetu. Kwa hiyo tuna choo cha wanawake na tuna choo cha wanaume kwa mlango wa nyuma, na kama mnavyoona bado havijakamilika. Kwa hiyo tunahitaji sana mtuunge mkono, na Mungu atabariki kwa sadaka yenu iliyo njema kabisa, na sisi tutawaombea muone kabisa kwamba ni eneo la misioni, muendelee kutusaidia. Na Mungu awabariki sana wapendwa wetu katika kazi hii ya kutuunga mkono kwa ajili ya kujenga usharika wetu. Mungu awabariki sana. Amen.